MSAIDIZI WA RAIS RUTO Faruk Kibet amewataka viongozi kukoma kueneza habari za uongo kuhusu mapendekezo ya mswada wa ushuru wa mwaka 2024 na 2025. Akizungumza katika eneo bunge la Chepsaita Turbo wakati wa ibada ya kutoa shukrani kwa wanajeshi wapya wa jeshi la ulinzi la Kenya, Kibet amesema kwamba utawala wa awali ulichukua mikopo bila mipango mwafaka na kwamba mbinu ya kurejesha inaathiri uchumi wa taifa hadi sasa.
Kuna wale watu walichukua deni kwa niaba ya nchi ya Kenya, wakaitumia deni hiyo vibaya sana. Sasa hiyo deni imerudi kukula nchi ya Kenya. Ndio unaona president ana balance jinsi ya kujenga nchi, kulipa mshahara wa wafanyikazi wa nchi na kulipa madeni inakuwa ni karama, lakini siamini sana kwamba ameweka mkate kwa taxes. So itakuwa ni vizuri pia tumsaidie rais kwa maombi ili aweze kutafuta hizi pesa kwa njia ya haraka. Moja ya kati ya hizi vitu yote tunaongea juu yake ni kwamba Mungu atujalie mazao yetu ya mahindi iwe mema, ndio tuweze kupata biashara ya kuuza mahindi, ndio tuweze kuchumuka kwa kujenga nchi kwa kutoa ushuru bila kuumiza Wakenya wengine. Sasa hivi vile ilivyo mambo ni ngumu, na lazima tuseme maneno wasiwasi. Mambo itakuwa ngumu, lakini pia na sisi tuelewe kwamba tulipata serikali kuwa na madeni, na hiyo deni lazima ilipwe, na haitalipwa tu kwa njia hivi hivi, lazima iwe na mpango. Kwa hivyo ninataka kutoa wasiwasi kwamba naamini serikali hii inajali Wakenya, haiwezi kuruhusu kuweka vitu ambayo itamuumiza mwananchi kwa karama zaidi. Kuna wale watu wanaendeza propaganda ya mambo ya mkate, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hata utaona pesa taxes ikiwekwa kwa pombe, utashangaa labda kuna Mkristo anapiga kelele, kwa nini taxes inawekwa kwa pombe? Ha? Inafaa tuweke hata taxes zaidi kwa maneno ya pombe, sio? Lakini bado utapata Wakristo wengine wanalalamika kanisani, taxes imepanda. Njia ya kuua pombe ni kuweka taxes kwa pombe ama namna gani? So mimi ningeona tuangalie hizo sehemu ndio tusiumize raia, kwa sababu tunaambia raia msikunywe pombe, msifanye nini. Sasa tumepata njia ya kuweka taxes, tuweke taxes kwa pombe ama namna gani? Ama Wakristo hamtaki taxes iwekwe kwa pombe?